Bwana Mnyalu vipi?
Safi.
Bwana ndugu yangu kwanza nisamehe kwa kuchelewesha bwana. Ndio maana nakuja nakimbia. Sasa Mnyalu, mimi bwana na jambo moja nimekuja nalo. Yaani usiku leo nimekaa, nimelala, nimewaza. Nikasema kabisa hili swala lazima nimshirikishe Mnyalu. Kuhusu hili swala la uwekezaji. Mimi nataka mzee tupatie mtu yule kidogo mwenye sasa sifa za juu. Aende pale Morogoro akawekeze.
Morogoro sasa wanataka kuja wawekeze nini?
Na si kuhusu bandari. Ende akawekeze pale ile nani bahari la Mintu.
Yaani wewe mpurusi wewe. Yaani pale, kwa hiyo wewe kwa akili yako pale kwenye bwawa lile la Mintu watu wataweza kwenda kuwekeza pale.
Ushaanza kunitukana.
Ise meli si hova maganga au? Meli zikipita pale zinaweza kapita kwenye mawe wakati ukutigile debebe. Paluvaha pala. Pale Ruaha pale. Meli ikitaka kupita pale kwa sababu Ruaha ndefu kuliko Mintu.
Sasa Mnyalu pale jamani, pale mtu sana ingiza bandari pale. Ina maana gari zote zinazotoka kule manake zinaishia pale. Zinatoka huko wapi nchi za nje huko zinaishia pale. Huku mjini hawafiki, huku msongamano analeta msongamano. Wewe uone kama kuna urahisi.
Nye. Hey. Itelesera maganga. Yaani wewe mimi ningejua kama unakuja kunisumbua.
Kama unanitukana kilugha chako nawe mwenyewe imikanta.
Ah.
Sasa mimi nakwambia hivi Mnyalu, namtafuta kabisa yule alikuwa kwenye ngazi ya juu, nikimpata yule, wewe nakwambia Morogoro mimi uji kwetu wewe. Mimi yani nikishampata mwekezaji pale ile Mintu hiyo. Mimi mjini nifanye nini huko?
Wela luhala be.
Mimi nakwambia wewe Mnyalu wewe unalo mbaya.
Dige ne bebe.